Harmonize ni mtu wa vituko vituko. Sawa? Kwa hiyo ukiendekeza vituko vyake, wewe mwandishi, mchambuzi ndio utaonekana chizi.
Ndio.
Sawa?
Okay.
Sababu anaamini kabisa hii ndio engo yangu mimi. Sio bana?
Yeah.
Ya kutaka kuzungumziwa au mziki wangu niupeleke kwenye engo hii. Kwa hiyo Harmonize ukishindwa kumzungumzia kwenye vituko vituko vyake, basi utamzungumzia kwenye mziki wake.
Okay. Yeah.
Na hawezi kukaa mwezi mmoja wala miwili bila kutoa bakora, kwa sababu yeye shida yake mziki wake uende viral, na shida yake mziki wake uende kwa wale ambao watu ambao hawajiwezi. Kwa sababu ukiangalia nyimbo nyingi sana za Harmonize, ndio bana, ukizisikiliza hata kama ulikuwa unadaiwa kodi, akili inatulia yani. Ushasoma sio?
Okay.
Yaani anajua kuandika muziki fulani hivi ambayo tulikuwa tunaitafuta miaka na miaka, yani miaka mingi sana. Unajua sasa ni wetu leo ameimba hiki, kesho ameimba hiki, kesho ameimba hiki, anakaa dakika 2 dakika 3 kapoa nini. Harmonize ndo anayekuja kuua ufalme wa Diamond na Alikiba.
Okay.
Ushasoma sio? Ukiangalia yani bato yao, kwa sababu sasa hivi utapomweka hapo Diamond hapa Alikiba hapo lazima umweke Harmonize.
Ndio.
Sawa? Yaani Harmonize huwezi kumkosa kwenye njia yoyote, kwenye engo yoyote.
Okay.
Kwenye hizi tano bora au tatu bora, yeye yupo. Alafu kwa muda mfupi. Kwa hiyo kama ametengeneza bidhaa yake kwa muda mfupi alafu bado anasuguana na mablaza, maana yake kuna kitu Harmonize anacho ambacho kiko tofauti na mablaza. Harmonize ana muziki fulani hivi. Naweza nikasema kwamba kuna robo au nusu ya muziki fulani ya Alikiba. Yaani muziki fulani ambao unaishi kwenye masikio ya watu.
Okay.
Unajua muziki unatakiwa uishi kwenye masikio ya watu. Sio muziki umepiga leo ndani ya mwezi mmoja hamna kitu. Unajua zile. Unajua upande wa pili kule kuna muziki fulani madebe madebe, baada ya mwezi mmoja mwili chwe, anapandisha ngoma nyingine.
Okay.
Na yeye ndo waga njia yake ndo hiyo. Kwa hiyo naamini kabisa kama ni kibaya kizuri I don't care, lakini kwake ni kizuri.
Kizuri.
Lakini muziki mzuri ni ule ambaye hata ukikaa ndani ya miaka 5, 6, kama hivi chukua nyimbo ya Alikiba Cinderella, akina Makimuga, au sio bana?
Okay.
Mapenzi ya Run Dunia. Yaani nyimbo fulani kuzisikiliza hata kama umekaa na mkweo na babako, unajua yes, huyu jamaa alimaanisha kitu fulani. Yaani nyimbo fulani ambazo zinaishi kwenye masikio ya watu.
Okay.
Nyimbo nyingi sana za Alikiba zinaishi kwenye masikio ya watu.
Okay.
Nyingi sana.
Ndio.
Ukichukua nini ile nini ya Rabi, au sio bana? Ukichukua sijui, yani ana mangoma yake fulani hivi Alikiba ukiyasikiliza unajua kabisa yes, hapa nasikiliza muziki bro. Lakini kuna madebe yale mengine wenyewe wanasema biashara, sawa biashara, lakini je, hiyo biashara inafika wapi?
Okay.
Kwa hiyo Harmonize ni mwanamuziki fulani ambaye muziki wake haupoi kuusikiliza masikioni.
Okay. Okay.
Ndio bana, unaweza kwa play nyimbo yake moja ukarudisha hata mara mbili mara tatu.
Ndio.
Unajua muziki huo, yani muziki ambao kama movie. Unajua movie mzuri ni ile ambayo unaiangalia leo, ukimaliza kesho unaangalia tena. Kesho kutwa unaangalia, yani unajifanya unajiridhisha baadhi ya vitu.
Okay.
Kumbe umeipenda.
Okay.
Sasa sisi kwa Harmonize ni mtu ana hiyo. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba hajawahi kutukosea hasa mashabiki wake. Tunachokihitaji sisi anatupatia kwa muda wake na kwa muda wetu vile vile. Yeye anatenga muda wake na sisi tunatenga muda wetu. Basi tunataka hiki anafanya hiki, tunataka hiki tunafanya hiki. Kwa hapa katikati hapo kulikuwa na vurugu vurugu nyingi. Nikasikia baadhi ya wachambuzi wengine uchwala. Sijui Harmonize.
Kabla ya kuendelea hivyo, album imeishia wapi? Kwa sababu hiyo vitu ni moja kati ya maswali ambayo mashabiki wanatuuliza sana.
Ipo. Albamu
Album mbona mpaka sasa hivi hatuoni wala dalili zozote hatuzioni?
na mnajua mtu yoyote ambaye anakuambia albamu hatuione, dalili zote tuzione. Harmonize albamu ngapi? 5. Si ndio? Aliahidi kutoa albamu kweli, na albamu ipo 100% imetimia. Lakini next time tu bado haijafika. Yeye time yake anaitega yeye ile bado haijafika.
Okay.
Sawa, na kwa sababu alituambia hapa katikati kwamba mwezi wa 12 ana mashow yake fulani ya nje na kila kitu na kila kitu. Basi tutarajie hapa katikati hapa kuna kitu kitafanyika.
Kuna album yenyewe zinatokea.
Ya itatoka kwa sababu na hawezi kwenda kule bila kutoa vitu hapa ambavyo vitampeleka huko sehemu. Sawa bana, kwa sababu si kwa nyimbo ni nyimbo ni single again ambazo wakaa 02 arena ukaimba, si ndio bana? Lakini kuna magoma ambayo tunahitaji ambayo yapo kwenye albamu.
Unawaambiaje sasa kuna watu ambao wanasema Harmonize sasa hivi anataka kuwa mbabaishaji kwa sababu anaahidi album kama hizo lakini bado.
Ukisema mbabaishaji unakosea, sawa bana. Muziki ni biashara kama biashara nyingine. Albamu ni biashara, yani muziki ni biashara kama biashara nyingine, sawa bana. Albamu, si ndio bana, ni uwekezaji wa mali fulani kwenye biashara.
Okay.
Ushaelewa sijui? Kwa hiyo ukiona msanii anakupa engo hii kwamba bana, labda mwezi huu au baada ya mwezi mmoja nitafanya kitu fulani au nitatoa albamu, sio bana? Ana target kwanza upepo. Je? Ni sababu hatuwezi kutoa, yani sasa hivi tunaweza tukatoa albamu kwa mfano. Yani hatuwezi kutoa albamu tu kwa sababu tu wewe shabiki unahitaji kitu gani. Hapana, na ndio maana tunaboresha miziki mingi hapa katikati, tunatoa man to man, man to man, sawa.
Okay.
Tunaboresha ile engo ya kwamba au tunawapoza jamani, sikizeni kwanza haya magoma, si ndio bana? Albamu ipo, time ikifika mtafurahia.
Okay.
Kwetu sisi upepo bado albamu hatujauona. Sawa.
Ili mimi naweza nikalizungumzia kwa sababu ninafahamu kwenye hicho. Sawa bana. Albamu sio kwamba nyimbo tu umekaa hapa asubuhi unaitoa. Sawa. Albamu ina magoma zaidi ya 20, 18. Mtu anatakiwa akae kabisa aumize kichwa kusikiliza Harmonize umefanya kitu gani. Kibolongo anafanya nini?
Okay.
Okay, inawezekana albamu ikawa tamu, ikawa mzuri, lakini upepo ukawa sio. Sawa. Hapa katikati hapa nakumbuka kuna goma tulilitoa hapa. Ngoma ni kali. Ya nini ya Zoe?
Ya Zoe.
Yes, ngoma ni kali, video kali na sidhani kama kuna video.
Of course hata mimi naweza kumsifu pia, ni ngoma kali sana.
Umeelewa? Ngoma ni kali, ngoma pure au sio bana? Video safi au sio bana?
Ndio, ndio.
Yaani imekamilika, ina viwango vya kila aina vya kimataifa. Sawa bana? Lakini kutokana na engo ya upepo hapa katikati hapo kulikuwa na vitu vingi, ile ngoma ikusogea sana kama si matarajio yetu tunavyotaka sisi. Lakini bado ni ngoma bora kiangalia au sio bana? Ni bado ni ngoma mzuri kwa sababu ile ngoma inatembea kama naweza nikasema kama mazoea. No, kama ile ngoma ya Nitaubeba. Sawa?
Ndio.
Nitaubeba ilisuasua, sawa bana? Lakini baadaye ndio likawa bonge la hit fulani hivi. Yaani watu wakaanza kuielewa baadaye, baada ya vitimbi vitimbi vingi kupungua pungua, tukasema hebu tukae chini tu play kwanza hii ngoma.
Okay.
Kweli ikapita. Kwa hiyo hata hii ya Zoea, si ndio bana? Naamini kwamba kuna time tutakuja kuzungumza kitu.
Vitu gani ambavyo mnaviangalia zaidi kusema kwamba huu ni muda sahihi wa kuachia, kwa mfano kama Yazoee?
Tunaangalia time, sawa? Unajua wasanii wako wengi, sawa? Kwa hiyo ukiangalia labda huyu Mbosso katoa nini, Marioo kafanya nini, Diamond katoa nini, Alikiba kafanya nini, na wewe unakaa una target hapa katikati hapa, je, mimi nitapita hapa? Ila Harmonize amekuwa mtu wa kusubutu, aangalie Mwambino anafanya kitu gani, aangalie yo anafanya kitu gani.
Lakini watu wanasema hapo hapo Harmonize katika mpangilio wa kurelease ngoma anafeli.
Hapana, ndio maana nikakwambiaje, ile ni biashara yake. Anajua kwamba hii ni biashara. Wewe kwa akili yako Harmonize hajui wewe unachokizungumza. Au Harmonize asikii hivyo vitu vinavyozungumza.
Okay.
Au Harmonize nafikiri havioni hivyo vitu vinavyozungumza. Anajua anachokifanya. Sawa? Sasa bila kuzungumza hichi kitu kipo hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, wewe utamzungumzia Harmonize? Ndio maana nimekuambia Harmonize ana vituko vingi sana. Ana vituko kwenye mziki, ana vituko vyake binafsi.
Okay.
Ili mradi bidhaa yake iende. Na ndio maana nimekuambia hapa katikati hapa katoa magoma mengi sana. Sawa bana? Ili kufidia ile time ya mashabiki ya kwamba albamu iko wapi. Lakini albamu ipo, lakini albamu sio kwamba unaweza ukatoa tu leo hii pap. No. Albamu ni kitu ambacho unatakiwa utulie.
Ndio.
Sisi kwanza tunazingatia time, tunazingatia upepo. Yaani sasa hivi wana Konde Gang wanataka nini?
Okay.
Au sasa hivi mashabiki wanahitaji kitu gani? Sawa bana? Au sasa hivi je, ni muda wa albamu au ni muda wa hit hit? Sawa bana? Au ni muda wa EP? Sawa bana? Au ni muda tu wa kutoa magoma makali? Ushasoma sijui. Kwa hiyo wasanii nao japo kwamba ndio kwamba tunafika hatua tunaingia kwenye akili zao, no, wao wanajua wanachokifanya.
Ndio.
Sawa bana? Kwa sababu leo hii tukishatoa albamu hapo ikabuma, nyinyi mashabiki nyinyi au nyinyi mapresenter na waandishi ndio mtaanza kusema albamu haina mipango, albamu imefeli, hata namba haina. Ushasoma sijui.
Ndio.
Sasa hizo sentence hizo ambazo nyinyi mtakuwa tayari kuzizungumza, sisi hatuwezi kuzikubali mzizungumze. Ndio maana tunajaribu kuwa na time, muda, upepo.
Okay.
Upepo wa kaskazini unaovuma unaishia wapi? Upepo wa magharibi unaovuma unaishia wapi? Upepo wa mashariki unaovuma unaishia wapi? Sijui mwenyewe sijui. Upepo wa kusini unaovuma unaishia wapi? Au muda huu ni maji yanajaa au muda huu maji yanatoka. Sawa. Kwa hiyo kila mtu waga na engo zake. Kwa hiyo kwetu sisi hatukurupuki kutoa albamu. Magoma ndo tunafumua kila siku. Na mpaka wengine wanakuwa wanachoka. Mpaka kuna mtangazaji mmoja anasema Harmonize ni msanii ambaye hata akatoa nyimbo kila siku watu watazisikiliza.
Okay.
Kutokana na mpangilio wake na uandishi wake jinsi ulivyokuwa mzuri. Huwezi kumboa yani. Yaani huwezi kuboreka. Utatamani kila siku afanyaje? Atoe ngoma. Na ndo maana muziki Tanzania hapa toka tupate yule aliyesubutu kutoa ngoma 3, 2 kwa pamoja na zote zikatembea. Sawa. Na ndio maana muziki mpaka
Unadhani hicho ndio kitu kinachompa jeuri Harmonize kurelease ngoma frequency?
sio kinachompa jeuri. Yeye ameshakwambia yeye hatumii uchawi wala ndumba. Kila ni kipaji.
Okay.
Sasa ukishakuwa na kipaji maana yake ladha ile, si ndio bana, ya chocolate ile watu kila siku wanaitamani. Ushasoma. Wewe tu mwenyewe, wewe mwenye kampuni ya kuzalisha chocolate, je, una uwezo?
Okay.
Sawa bana. Lakini Harmonize uwezo wa kuandika tu. Yaani Harmonize mimi nampa top moja. Harmonize katika uandishi hamna mwanamuziki yote hapa kibongo bongo anayemweza.
Okay.
Na hiyo iko wazi. Yaani Harmonize akisema akae peni na karatasi, anachora vitamini fulani ya maize ambayo kila mtu anaipenda.
Okay.
Na ndio maana Harmonize kila siku au kila ukiamka, si ndio bana, lazima atajwe kwenye midomo ya watu. Lazima mitandaoni Harmonize kila siku lazima umsearch.
Kafanya kitu gani? Kafanya nini? Sasa msanii, bidhaa yako ikishakuwa bora, si ndio bana? Basi mtu haoni sababu ya kwenda kupaki gari kwa atapaki hapa, atachukua bidhaa yako, ataondoka. Maana yake anawishi kila siku afike dukani kwako achukue huduma. Sawa? Na akiona zile huduma zimeisha anakasirika kabisa ule mteja. Sasa kwa hiyo Harmonize ndio yuko hivyo. Si ndio? Kwenye kuchora muziki, mimi jamaa yani katika kuchora muziki Harmonize kibongo bongo ana mpinzani. Hana sijui akina nani, akina Alikiba, akina Diamond, akina Mbosso, akina Marioo, akina
Hana.